Kuna mwalimu. Mwalimu, tuko vizuri?
Niambie ndugu yangu mzima.
Kwema.
Kwema kwema kwema.
Safari imenoga.
Ah, bahati mbaya ndugu yako Kisugu ana gamba wala Mzalamu.
Ah, si kwenda Misri.
Oh, mimi si ameendaje, ana gamba. Washamnyang'anya gamba lao. Of course, yani kwa kipekee lazima tumshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anayofanya. Na chini ya wizara yake, chini ya Wizara ya Sanaa na Utamaduni, wameweza kusaidia safari ya kwenda Afrika Kusini. Wamelipa karibia watu 48. Sasa watu 48 ni watu wengi sana ambao wanalipiwa kwa nauli pamoja na vitu vingine, accommodation, serikali imegharamia. Kwa kupitia upande wangu kama waziri mkuu wa mashabiki, namuomba Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, inawezekana sisi mashabiki wa Yanga ndo tunaongoza, tuna passport, mashabiki wa timu zingine hawana passport, lakini ikiwapendeza wasaidie na ndugu zetu hata Madunduka, hata mmoja asafiri ataenda hata Misri, kwa sababu lakini mimi najua hata Dr. Mama Samia akitoa leo au kesho aseme bana, mashabiki wa Madunduka waende Misri kwa sababu hawana passport, watabaki nyumbani. Changamoto kwa sababu hawana passport. Hii ndio timu kubwa Yanga Afrika. Mashabiki karibia wote wana passport. Sasa wasiokuwa na passport Madunduka wakina Kisugu watasugua gaga sana.
Mwalimu, kauli mbiu yenu mmesema South Africa kama kwa Nyerere, baada ya simu kuitwa kwa Mkapa, sare ya bila bila, mnaenda mkiwa mmetanguliza mguu mmoja kwenye nusu fainali. Manake sare ya mabao imekuwa faida kwa Yanga, lakini bado watu wanaamini mechi huenda ikawa ngumu zaidi kuliko kilichofanyika Dar es Salaam.
Kwanza lazima tukubaliane. Mechi ya Dar es Salaam ilikuwa ni mechi bora sana barani Afrika ndani ya msimu huu katika hatua ya robo finali. Na watu wengine tulisema mechi ya Dar es Salaam ilikuwa ni mechi ambayo yenye ladha kabisa ya kucheza finali. Tumecheza Dar es Salaam wachezaji ambao kiplayer karibia watatu wanne hawakupata nafasi, tuseme alikuwa na injury, lakini Mamelodi walitafuta kwa tochi. Jambo kubwa mzuri natakiwa uelewe. Sisi tunaenda kucheza na timu changa barani Afrika. Mamelodi ni miongoni mwa timu changa barani Afrika. Mamelodi ni timu ambazo zinajitafuta tafuta barani Afrika. Mamelodi wanatafuta ukubwa ambao Yanga Afrika wanao. Ndio changamoto kubwa sana Mamelodi. Na ukifanya tathmini yako we mzuri, ni mwandishi mkubwa, ndani ya miaka miwili ya msimu ya mwaka jana na mwaka juzi kwenda hatua ya klabu bingwa barani Afrika robo finali walipata changamoto kubwa zaidi kuliko kitu chochote. Si unanielewa? Kwa walitolewa na Petro Atletico ya Angola, walitolewa pale pale Pretoria Afrika Kusini, walitolewa pamoja na Wydad Casablanca msimu uliopita robo finali kwenda nusu finali, si ndio? Kwenda nusu finali walitolewa na Wydad Casablanca pale pale Pretoria. Kwa Mamelodi ni timu changa, ni timu ndogo barani Afrika kulinganisha na Yanga. Yanga anapotaka jambo lake kokote duniani, kokote, hakuna timu ambayo inaweza ikazuia Yanga Afrika. Yanga Afrika ni timu taifa, timu teule, timu kubwa. Ndio TBS ya Afrika. Ili ajue TBS ya Afrika ndio Mamelodi wameyakanyaga. Asante.
Mwenezi, kwema ya mashabiki wa Yanga ambao wanaianza safari ya kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Yanga. Ibra anasema msiende makao makuu ya klabu ya Yanga. Yupo Ali Kamwe, yuko Andrew Ntime, yuko Andrew Ntime, lakini pia yuko rais wa Yanga Engineer Hersi akiwa anazungumza na mwenezi, lakini pia yupo makamu Arafat Haji kwa ajili ya kuaga wana Yanga, mashabiki ambao wanasafiri na basi kuelekea Afrika Kusini. Ni safari ya muda mrefu, lakini lazima watakie baraka na kheri kuelekea kwenye safari hiyo. Ni kikao kidogo kifupi ambacho kinazungumzwa mawili matatu ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri ama kinakuwa sawa kwenye safari yao. Tunafahamu kutoka Dar es Salaam ama kutoka Tanzania mpaka Afrika ya Kusini ni safari ya takriban ya siku 4. Kwa hiyo lazima rais awatakie kheri, lazima rais awatakie. Makamu Rais Arafat Haji akiwa anazungumza na msemaji Ali Kamwe, lakini pia yupo wajumbe wa bodi akina Alex Ngai, wote wako hapa, kaka yetu Munir wakiwa wako hapa kwa ajili ya kuwapa sapoti, lakini pia kuwatakia kheri ya safari. Safari ni ya muda mrefu kama ambavyo sisi tunakiona.
Mashabiki wanashuka wote ili wazungumze na rais kuelekea kwenye safari yao ya Afrika ya Kusini. Kama unavyoona sasa kuzungumza, ameona kwenye gari labda hatopata wasaa mzuri wa kuzungumza, lakini anaamini nje ya gari ndipo atapata nafasi nzuri ya kuzungumza. Maneno yanaendelea mawili matatu, maneno yanaendelea mawili matatu kuhakikisha kwamba kila kitu tunafahamu kinaendaje. Ni mchezo muhimu kwa upande wa Young Africans wakiwa wanaenda South Africa kifua mbele kweli kweli, baada ya sare ya kuto kufungana, kwa maana ya sare ya bila bila. Hivyo matokeo ya sare ya magoli yanakuwa ni faida kwa Young Africans. Historia mpya inaenda kuandikwa Afrika ya Kusini, kama Yanga watafanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ama Yanga wataishia kwenye hatua hii ya robo fainali. Afrika ya Kusini itaenda kuandika historia hiyo. Mechi ni ngumu kweli kweli, wanaenda kucheza na mfupa mgumu. Wewe endelea kushoot, unakata kitu gani? Kama ambavyo unamuona hapo rais wa Young Africans Engineer Hersi na mashabiki wakiwa tayari wameshashuka kuhakikisha kwamba wanazungumza na wachezaji. Tunafahamu safari ni ndefu kweli kweli, takriban siku 4 ardhini kuitafuta South Africa. Kwa hiyo lazima makamu wake CEO na wajumbe kuhakikisha kwamba wanawatakia safari mashabiki safari Afrika ya Kusini.
Endelea kufuatilia Juma uweze kupata habari, na sisi tuko hapa update ambayo
Tunafahamu ni mchezo mkubwa wa ligi wa Champions League barani Afrika.
mbalimbali timu nzima ambayo itaondoka
Mkondo wa kwanza ulikwenda sare ya bila bila, lakini mkondo wa pili ndio huu ambao unaenda kutokea Afrika ya Kusini.
majira saa 6 Kinachoendelea hapa naona ni mashabiki kwa ajili ya kupokea neno kwa viongozi.
Mambo ni mengi kweli kweli.
Viongozi wana maneno machache ya kuzungumza kabla ya safari kuanza, ili kuzungumza na hawa mashabiki safarini.
Viongozi wanataka kuzungumza mashabiki za safari.
Safari ndefu kweli na
Tunafahamu wakiwa na bendera ya Tanzania. Tunafahamu Daktari Tanzania namba 1, mdau wa michezo Samia Hassan Suluhu, mama yetu ametia chochote kitu kuhakikisha kwamba Yanga wanasafiri salama kuelekea kule Afrika ya Kusini, kama ambavyo tunaona rais wa Yanga akiwa anazungumza na semaji Ali Kamwe.
mashabiki nguli akiwepo Maalim Makame, lakini namuona Richard Asko, lakini namuona pale yangu pale naye yupo katika msafara mmoja ambaye anahakikisha kwenda kuona Yanga inaenda kufuzu kuingia hatua ya nusu fainali. Kumbushe tu matokeo ya awali yalikuwa ya hapa Benjamin Mkapa, lakini matokeo yalikuwa sare ya bila kufungana.
Nini kinaenda kufanyika ama kuwatakia safari zaidi, kama ambavyo tunakiona hapo kuhusiana na
Endelea kuungana nasi kuendelea kupata mbalimbali. Hapo ni rais wa klabu ya Yanga na msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe wakiweka mambo sawa kwa ajili ya kuruhusu sasa rais wa klabu ya Yanga aweze kuzungumza neno lolote la kuwatakia wanaoianza safari yao muda wa saa 6 mchana.
wa Yanga anapenda makamu wa rais Arafat Haji akiwa